Katika mambo ambayo ni sababu miongoni mwa sababu za kuleta farqa, al-asabiyat, mambo ya taasub, taasub za kimadhehebu, taasub za mashehe, taasub za ukabila, taasub za kimiji. Haya ni mambo yatuletea balaa kubwa sana, ni katika sababu zinazotuingiza katika farqa, bali ugonjwa huu ushaingia mpaka kwenye safu za sunna, au sio? Huyu shekhe ametoka wapi? Kutoka Dar es Salaam. Basi Dar es Salaam zake anakuwa na karibu. Ukatoka wapi? Katoka Mpanda. Mpanda utajua sunna wewe? Mpanda hawezi kujua sunna. Unaona matatizo haya? Asabia. Inaweza kuwa asabia ya kabalia, inaweza kuwa huyu taasub ni ya kiukabila, au inaweza kuwa taasubu ya kimiji, au taasubu ya mashekhe. Wewe umesoma wapi bwana? Mimi nimesoma Tanga. Sasa mashaallah, uko vizuri bwana. Wewe umesoma wapi? Nimesoma Dar es Salaam. Ya sawa, sio mbaya. Unaona dosari hizo. Wewe umesoma wapi? Nimesoma Kahama. Kahama pia kuna usalafi. Umeona taasubu zilivyokuwa mbaya? Hizi taasubu mbaya na zinaingia mpaka kwenye marakizi sasa hizi, zilizokuwa na ubaya mbaya zaidi, mbaya zaidi, zinaingia mpaka kwenye marakizi hizi, zinaingia taasub. Wewe umemaliza wapi? Nimemaliza markazi fulani, kazi fulani huko kweli kweli. Wewe umemaliza wapi? Nimemaliza markazi fulani, mashaallah, hiyo markazi iko vizuri. Hivi markazi zinamtakasa mtu? Yaani wewe ukitoka markazi fulani, umetoka Tabora, sasa uko vizuri. Yaani ukija Tabora utakuwa vizuri. Kama jamaa zangu wanashoropoka shoropoka watakuwa vizuri. Eh? Mtoto wako uzuri sasa. Watu wako darasani, wako mtaani, uzuri wako mtoto wako. Unapanga, nikienda Tabora kuna markazi nitakaa miezi 6. Nikienda Kahama kuna markazi nitakaa miezi 5. Nikienda Dar es Salaam kuna markazi nitakaa mwaka mmoja. Nikienda Tanga kuna markazi nitakaa miezi 8. Yaani Tanzania nzima ndani ya miaka 3 ushamaliza markazi zote. Hapo mimi nimesoma bwana. Unasoma kitu gani sasa? Au ndio kusikiza mihadhara? Umenielewa Kiswahili? Sasa hizi taasubu zinatuharibia. Na hata hao unaona baadhi ya ndugu zetu wanakataa kuacha mambo ya bid'a ni kwa sababu ya taasub. Nakwambia ina maana hivi wale masheikh walikuwa hawajui. Yeye hahitaji kwamba wao wamesoma dalili ya aya au dalili ya hadithi, hilo halihitaji. Ataka kujua shekhe wake amesema au shekhe wake hajasema. Shekhe mmoja aliniita katika mashehe wakubwa mji wetu. Anambia Bakari, una haraka. Anambia mimi nina nini? Na haraka. Wewe tuache, sisi tushapinda. Sisi huwezi kutunyoosha. Sisi tuache. Wewe dili na watoto, kuwa kama Nyerere. Anambia niwe kama Nyerere. Unawaona kina Kikwete? Hawa huwezi kubandua kwa Nyerere. Kina Mkapa huwezi kubandua kwa Nyerere. Kwa kama Nyerere, wapo shika na sisi tuache. Na mambo yetu haya aache, wewe fundisha tu huko. Kwa hiyo tusizungumze masala. Na sio kwamba ananiambia niko peke yangu, manake kulikuwa na ugeni fulani mkubwa. Tulikuwa watu kama 6 ndani kwenye ofisi yake. Shekhe mkubwa anaambia yale maneno mbele ya wale mashehe. Maana yake ni nifunge mdomo wangu, nyamaze. Sikinyamaza watu watajuaje, watazijuaje hizi batili? Haiwezekani kunyamaza. Tunafahamiana vizuri. Kwa hivyo kumbe wao washapitisha kwamba hawawezi kubadilika. Mwingine akanambia, kwani wewe mpaka kuja kuacha haya maulidi, si ulikaa miaka 4 huko? Kwa hiyo nataka huu mwaka umekuja tu sisi tuache eti. Wewe umekaa miaka mingi huko ndio umekuja kubadilika. Alafu sisi kuja utuambie mara moja tubadilike. Na tuwaone mashehe wetu hawa hawakusoma eti. Ile mashehe wako huko ndio wamesoma.
Kwanza Ibn Baz alikuwa kipofu, alisomaje? Hata kuenda kuleta dosari za kwa mashehe. Huo mlango unaoingia mlango mbaya, kwa sababu sitouvumilia hapo, nikikujibu utajisikia vibaya. Kumbe tunazungumza pale, ikatokea kuna tukaitwa mimi na yeye kwenye hadhara moja, akasema kuna watu wanavaa nguo za wadogo zao. Yaani sisi siwajua kazi zetu fupi. Sasa tunavaa nguo za wadogo zetu. Mimi nipo. Yeye kaanza kuzungumza kabla yangu, nikasema hamna shida, wewe hunijui, ngoja zamu yangu ifike. Mimi zamu yangu ikafika. Nikasema bahati mbaya pia kuna watu wanavaa nguo za dada zao. Watu wakashtuka wote, dada zao vipi? Nilikuwa na kiongozi mmoja wa taasisi fulani, sitaki kumtaja. Punguza makali, punguza makali. Nikamwambia wakati ya kwangu napiga madongo, nyinyi mlikuwa mnaona napaka mafuta eti. Wewe tulia tu. Hapa mimi nakusikia bwana akachukua akapata udhuru akaondoka. Na mimi nina dharura, akaaga pale mimi nitaendelea, utapata salamu huko huko unakokwenda. Mada yangu ilizua mzozo kwenye ile mahafali ya wale wanafunzi. Ilizua mzozo kwa sababu wanafunzi walikataa kusoma maulidi, wakataka kufanya mihadhara. Na wanafunzi watu wazima, watu wa chuo. Hata akapita mashehe wa mjini. Mimi nilipokaa chini muda wangu umeisha, wanafunzi wakafurahi. Manake mmoja akauliza, shekhe, umesema watu wasivae nguo dada zao, manake ile kadhaa wanaovaa nguo ndefu ni dada zao. Kwa sababu mwanamke ndiye anatakiwa avae nguo ndefu, mwanaume anavaa nguo fupi. Ah, umeelewa. Wakajua. Akainuka shekhe, unajua hatutaki kuleta mambo ya farka hapa. Alipokaa chini nikapewa swali lingine likachukua kwangu, basi naomba ni shekhe ili swali, ajibu Sheikh Abubakari, nikajibu tena mimi. Kajaga tena na yeye. Na ndio kama mahafali yangu ya mwisho kulikuwa. Sasa muendelee hivyo hivyo, msimnanita. Mkiniita tu nitawaambia ukweli hapo hapo. Kuna mambo ya kupakana pakana mafuta na ndio dini. Sasa hii asabia inatuharibia na haitakiwi ingie katika vituo vyetu vya kisunna. Katika vituo vyetu vya kisunna haitakiwi kuingia kabisa, na lazima tuipige vita. Wewe akija shekhe hapa ametoka Kahama ni shekhe wako, amekuja shekhe katoka Tanga ni shekhe wako, midamu ni salafi, atoke mahala popote duniani ni yule shekhe wako. Heshima yake na yule mwalimu wako aliyokufundisha ni moja, wala usiziweke tofauti. Si mmeelewa vizuri? Hizi asabia zinatuharibia, na asabia za kikabila pia zinatuharibia. We nani? Muhaya. Iwe haya. We nani? Muha. Mwakeye. Tuachieni mambo ya ukabila, msituletee ukabila kwenye dini yetu, hatutaki. Dai asabia, acheni mambo ya ukabila. Mtume alayhi salatu wassalam asema laisa minna man daa ila asabia, sio katika sisi anayelingania watu katika mambo ya ukabila, mambo ya asabia, iwe ni asabia ya kishehe, iwe ni asabia ya kitaifa, iwe ni asabia ya kikabila, haitakiwi, sio katika sisi. Walaysa minna man qatala ala asabia, wala sio katika sisi atakayegombana kwa sababu ya ukabila. Walaysa minna man mata ala asabia, wala sio katika sisi atakayekufa kwa kutetea asabia. Wal hadith rawahu Abu Daud. Kwa Mtume akatuambia ukabila ni mbaya. Katika riwaya nyingine akatuambia da'uha fa inna mumtina, acheni ukabila unanuka. Ukabila unafanya nini? Unanuka. Unajua kunuka? Choo hakinuki, ukabila unanuka zaidi kuliko choo. Kwa hiyo acha mambo ya ukabila, haya ni katika mambo ambayo yanatupelekea kuharibu na kuondoa umoja. Naeleweka vizuri? Wakati wangu naona ni kwa mkono na niliyokusanya naona kila nikiaruka naona yanazidi kuwa mengi, lakini kwa sababu ni silsila yetu na tutazungumza sana haya mambo, sababu watu waweze kujua nukta hizi ndio nukta za msingi, na nukta hizi zisipotibika farka haiwezi kuisha. Tunaeleweka vizuri?
Hizi ndio sababu za kupelekea kupatikana farka katika nini? Katika Uislamu. Ni shia ya mwisho